Jua kama lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akaitika, najua kama atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima. Na kila mtu aliye mzima na kuniamini hatakufa milele. Je, unasadiki neno hilo? Marta akamwambia, ndiyo, e Bwana, nimesadiki kwamba wewe ndiwe Masia, ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe yule anayekuja duniani. Tushangilie neno la Bwana.
Ufia ashkata tawisi. Ashkata tawisi mpaka bazifanye hivi naye.
Akina Baba Askofu, Mheshimiwa Vicaire General wetu Monseigneur, Waheshimiwa Maire de la Ville kama iko hapa au mwakilishi, administrateur de territoire wa Fizi na wengine wenye kuwa hapa, nadhani wa Uvira na iko hapa, waheshimiwa mapadri, ndugu zangu, mabikira, watawa, waheshimiwa mapasteur wenye kuwa pamoja nasi kushirikiana nasi, waongozi waheshimiwa waliotoka mbali mbali huko, na jamaa la ndugu yetu ya kimwili, jamaa la Abbé Cyrille wenye kuwa hapa, nanyi waamini wote, hamjambo na pole kwenu wote. Katika neno langu itakuwa na vipengele mbili. Kipengele ya kwanza ni kuwafasiria Abbé Cyrille ni nani kwangu. Kwanza nilimfundisha mu deuxième CO pale Fizi kwa amani. Tena nilimfundisha ku Petit Séminaire ya Mungombe.
Kisha hapo Abbé Cyrille wakati wa vita alikuja kuniona kutoka Nyarugusu mpaka pale Lubumbashi kwenye nilikuwa, na sijakaa naye pamoja isipokuwa kama vile padiri, hatujakuwa mcommunauté moja.
Sipendi ile jina. Sawa, huko ndo nani? Kaka wa Gimbo ni sawa? Kuna Gimbo. Huko garçon serious. Yako isere magoro magoro. Parcela.
Ee Bwana mpole sana, tunakutolea sadaka hii ya ibada yetu kwa ajili ya padri wako Cyrille, mtumishi wako. Tunakuomba yeye aliyezoea kukutolea sadaka hiyo kwa moyo mwenye ibada, ajaliwe sasa maondoleo ya zambi zake zote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala nawe kati ya umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafaa na ni haki, yatupasa na kuleta wokovu. Tukuungame Bwana kila wakati, lakini wakati huu tukutukuze zaidi, kwani Kristo aliye Pasaka yetu ametolewa sadaka. Kwa nguvu yake wa mwanga waingia katika uzima wa milele. Waamini wafunguliwa makao ya ufalme wa mbingu, na kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yetu, na kwa kufufuka kwake tumerudishiwa uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo dunia nzima yafurahi katika shangwe kuu ya Pasaka, na pia majeshi ya juu na kundi la malaika waimba wimbo wa sifa lako wakisema bila mwisho.
Bima media mtawana. Umeshia hapo mtafuata.
Unafanya nini gani?
Kama wabo. Anakuwa fujo yote.
On va tourner.
Uko nenda wapi wewe? Uko nenda wapi?
La tête est là. La tête va tourner. La tête va être du côté nord.
Sasa naangusha huko.
Viens ici.
Même à partir hapa kwenye sababu.
Toa kichwa kwanza, tukiingia tu hivyo. Kidogo.
C'est la corde, on tourne seulement. Tournez, tournez Alain. Tournez avec les semelles. Allez-y. Oui, bougez là-bas. Msaidie pale. Oui.
Alors la corde, ajustez la corde. Ajustez cette corde ici et l'autre là ici. Ça, ajustez ça.
Ingiza ndani. Leta.
Prends la corde. Kamata. Kamata.